Twasemana, ukifanikiwa kwa ukara, ukiharibikiwa ya ufura. Binadamu wametokwa na imani, wana roho za kishetwani, wanaishi kama hayawani, sababu ya kijiji, sababu ya kijiji, tunauana kijiji, tunatesana, sababu ya kijiji, tunaibiana kijiji, sababu ya kijiji, tunadharauliana kijiji, tunanyanyasana, sababu ya kijiji, tunaibiana kijiji.
Huyu si Rozi. Wewe Rozi umjui? Huyu Rozi alikuja hapa na shida na huko kwenye samaki zake.
Yaani sitaki nisikie kitu chochote Mateso. Ah, wewe endelea tu na huyo ulionaye. Kumbe kaka alikuwa sahihi.
Kwenye kipi?
Kumbe kaka aliniambia ukweli Mateso. Wewe sio mwanaume sahihi wa maisha yangu wewe.
Wewe mbona kama umejiseti kabisa unakuja umejipanga? Mimi huyu amekuja na shida yake tu ndo nimeonana naye mimi hapa. Mariam, mimi nakutafuta wewe, maisha yangu yamekuwa.
Ah, hamna Mateso, wewe hamna, wewe hufai kabisa Mateso. Yaani mimi sitaki kabisa.
Hebu nisikilize.
Yaani sitaki kusikiza kitu chochote.
Hebu njoo basi kwanza, njoo.
Sitaki Mateso, sitaki. Bora niende.
Sasa unaenda wapi na umekuja na begi?
Bora niende tu unapojua.
Wewe kuwa serious, wewe Mariamu, wewe kuwa serious, hebu sikiliza basi, nisikilize kwanza.
Sitaki, niache niende. Sitaki.
Unataka unisikilize mimi kwanza. Mimi ndio ukishanisikiliza.
Neno mabaya twasemana, ukifanikiwa kwa ukara, ukiharibikiwa ya ufura. Binadamu wametokwa na imani, wana roho za kishetwani, wanaishi kama hayawani, sababu ya kijiji, sababu ya kijiji,
Simama! Mdogo wangu yuko wapi?
Wewe nani?
Mdogo wangu yuko wapi?
Mdogo wako nani?
Mdogo wangu yuko wapi? Simba yuko wapi?
Nyie
Nionyeshe mdogo wangu yuko wapi?
Oh, Simba.
mtaumizana.
Wewe kama nani unamtaka Simba?
Nyie mtaumizana.
Nionyeshe mdogo wangu.
Ah, nimeambia mtaumizana. Hebu acheni. Ah, mnataka kupigana basi nipigeni mimi. Nipigeni mimi basi.
Unamjua Big P? Unamjua Big P kwenye kitaa?
Hebu tulia bwana, nimeambia mtaumizana.
Big P ni nani? Big P ni nani?
Kama unataka kupigana mpigeni.
Big P ni Big P. Oh.
Unajua mwanangu umeonekanaje ulivyoongea hivi?
Oh, eh?
Unamjua Big P? Unamjua Big P?
Ongea na wanaume basi.
Hebu acha bwana.
Ongea kama unaongea na wanaume.
Hebu nisikilize basi. Nimewaambia mtaumizana hivi.
Wacha kwa sababu namheshimu huyu mama. Na si vingine.
Mama sikia. Mimi kiukweli sina mambo ya variance. Sawa? Sina kabisa mambo ya variance. Lakini naomba dakika tatu tu.
Hebu rudi huku basi. Jamani, mtu mwenyewe hauna hata mwili, utaumizwa bure. Jamani, watoto wa kijiji hichi. Hebu niambie tatizo ni nini? Eh?
Ilikuwa thamani eh? Ilikuwa thamani?
Kijana.
Ilikuwa thamani? Utaendelea kupoteza vitu vya thamani zaidi usiponionyesha mdogo wangu.
Jamani, nimekwambia hebu mwache. Nimeuliza tatizo ni nini, si mniambie, siwaelewi.
Mama, hii game haijaishia hapa. Ipo siku nyingine. Utailipa.
furaha. Binadamu wametokwa na imani, wana roho za
Jamani, hebu nenda na wewe.
Nakusubiria.
Kwanza tu hapo nimekusaidia, hebu nenda huko.
kishetwani, wanaishi kama hayawani, sababu ya kijiji, sababu ya kijiji, tunauana.
Jamani, kama mapigo ya moyo inaenda haraka haraka.
Nataka kumpa ruhusa.
Hebu kwanza.
Acheni basi msogee nipeleke kipumbavu kijinga.
Subiri kwanza. Nini sasa? Kuna mjomba mwanangu kalala huko ndani.
Na ndio nataka mpaka na mjomba wako ajue.
Kama mambo ibada kubwa sana mpaka mjomba asikie.
Wewe unaenda mtaani unawatangazia watu kwamba unataka kumuoa Mariamu. Kwa mwili gani unataka kumuoa Mariamu? Mariamu kashawishika na nini mpaka mnataka mnanizunguka?
Eh.
Nani?
Kuna kipingamizi kwani? Katika hilo swala. Mimi sikiza kwanza. Kwanza ongea taratibu.
Wewe unajua Mariamu nimetoka naye wapi?
Wapi ukani kutoka naye?
Acha asikie. Mariamu nimetoka naye mwezini. Eti mwezini. Mariamu nimetoka naye mbali sana.
Hebu sikia. Sikiliza kwanza. Sikiliza kwanza Masudi.
Inatakiwa wajue kwamba nyinyi mnanizunguka.
Wanajua.
Mariamu mnataka kumuoa.
Naomba nisikilize. Hapa sio pango la wapiga kelele wala sio pango la wahuni. Mmenielewa? Kwa hiyo ninachotaka mniambie mna tatizo gani?
Taratibu bila kelele.
Mnielezee. Tatizo nini?
Huyu juzi tulikuwa tunatoka kwenye mahubiri.
Akachukua glory yangu na mdako. Glory yangu na mdako amekimbia navyo vyote. Hataki kunirudishia. Sijui amegawana na huyu, sijui alikuwa peke yake, hajanirudishia.
Mimi sijagawana naye.
Mimi nachotaka ni glory na mdako basi.
Aliamua akupe
Mbona unakimbia?
Vitu hivi.
Glory na mdako.
Sijamuelewa vizuri. Yaani gololi na mdako ndio mnakuja kutupigia kelele, watu tumepumzika. Tatizo nini wewe?
Kwa sababu yani hapo kinachoongelewa ni mdako. Kwa sababu mdako umemficha Glory ndani ya Maria nani mdako, si ndio? Ehe. Sasa hapo mimi ndo nilikuwa sijui huyu jamaa. Eti. Niendelee au?
Hamna.
Niendelee. Tutazungumza naye.
Tazungumza naye.
Niende.
Wewe nenda.
Sawa.
Nakukubali sana.
Sawa.
Nakupenda sana.
Sawa.
I love you.
Haya.
Sio Wahindi tu. Mpaka mimi mwenyewe najua. Mjomba, kuna watu mtaa, kumbe kuna msanii mmoja alisema kwamba siku hizi kumbe wachawi sio wazee ni vijana. Hili leo mimi nimekuja kudhibitisha nani mjomba. Watu hawataki mimi nioe. Mjomba, umri unaruhusu. Muonekano unaruhusu mjomba. Yaani muonekano unaruhusu. Alafu iko hivi. Cha msingi hapa kama ni nyumba, kama ni shamba uza. Sasa sana uze nyumba. Tunaoa pale, kupanga chumba la sebule. We sebuleni, mi chumbani. Maisha yanaendelea.
Pumbavu.
Eh?
Pumbavu.
Pumbavu vipi tena?
Yaani niuze nyumba ukaoe wewe. Wewe umefikia kuoa wewe.
Kani mjomba uone? Mimi kwanza mimi Mariamu ananipenda mno. Nani basi nani mjomba? Nani nao sasa kila siku nani mjomba ona.
Mateso. Kwa maana nilivyokuita sauti zote hizo hujasikia.
Sijakusikia Mariam. Kwema.
Haya kuhusu pawe kwema, pawe pasipo kuwa na wema, wewe utajijua mwenyewe. Kuja kufuata hayo.
Asa Mariam, mbona unakuja kwa shari tu? Hata kwani kukuuliza kwema ukaniambia ni kwema au sio kwema, unaniambia hainihusu. Sasa hainihusu umekuwa okay fine. Karibu.
Sikiliza nikwambie. Hapa nimekuja kwa jambo hili moja tu. Yaani hapa ninahisi nina mimba yako.
Una mimba yangu?
Kinachokufanya kushangaa unashangaa nini? Unashangaa nini? Cha ajabu kipi hapa? Cha ajabu kipi? Nimeshakwambia hivi nina mimba yako. Sasa unakaa, unajishangaisha nini?
Hem, nisikilize Mariam. Unajua umeleta jambo hapa. Ili hii ulichokileta hapa sawa ni jambo jema. Lakini kwa mazingira ambayo tulionayo mimi na wewe, hii jambo haliwezi kuwa jema kihivyo. Kwa hiyo mimi kama mwanaume ninayejua maisha yetu mimi na wewe yalivyo, lazima kwanza nitashtuka. Hivi unataka mimi niishi maisha gani? Nitaishije? Ile eneo nitaishije? Kuwa na wewe tu ikiwa hauna mimba, kuwa na wewe ukiwa hivyo hivyo salama, kwangu ni hali ya hatihati tu, sina maisha ambayo yana usalama, kelele na windwa. Leo unaniambia una ujauzito wangu.
Sikiliza nikwambie, sikuja hapa kupata mjadala wala
Kwa hiyo hii mimba yawezekana tukawa tuko wawili au watatu. Kwa hiyo kati ya hao sasa hivi unahisi ni ya kwangu. Hebu weka vitu hivi vikae jinyoke. Una mimba au huna mimba?
nina mimba ya kwako.
Ni ya nani? Mbona unasema unahisi? Unajua unanichanganya mimi Mariam. Mimi nataka niishi maisha gani?
Hayo wewe utakayoishi, ila mimi nina mimba yako. Sasa ngoja nikwambie Mateso. Pengine labda yani unajua unaniletea na wewe mastress inakuwa.
Sio ninakuletea, ngoja nikwambie, mimi nimeishi maisha magumu sana kipindi wewe umeondoka. Nimepitia wakati mgumu sana. Yawezekana hata ulivyokuja ilibakia ni muda mfupi sana usingenikuta. Kaka yako amekuwa akininyanyasa. Kila ninapokutana naye ananipiga, mara sijui amenitia watu, maneno yanafika kwa mwenyekiti, mtaa mzima mimi nasemwa kwa ajili yako. Na Mariamu uliondoka hukuniambia, uliondoka kimya bila hata kunishirikisha chochote. Kwa hiyo kipindi chote ambacho wewe umeondoka umeenda kukaa huko, sijui uko unakula raha, sijui ilikuwaje, mimi huku nilikuwa napitia maisha magumu sana. Sasa hivi unakuja unaniambia una mimba.
Nimeshakwambia mimi nina mimba. Hayo mengine hayo sikuja kufuata hapa. Umesikia? Wewe una mapenzi mapya. Wewe endelea nayo hayo hayo. Endelea na huyo mtu wako. Si umepata kibenteni? Endelea nayo hiyo. Mimi sitaki. Ila mimba ni ya kwako.
Sababu kijiji tunauana, Kijiji tunatesana sababu ya kijiji, tunaibiana kijiji, sababu ya kijiji, tunadharauliana kijiji, tunanyanyasana sababu ya kijiji. Wana roho za kishetani, wanaishi kama hayawani, sababu ya kijiji, sababu ya kijiji, tunauana kijiji, tunatesana sababu ya kijiji, tunaibiana kijiji, sababu ya kijiji, tunadharauliana kijiji, tunanyanyasana sababu ya kijiji, tunaibiana kijiji.
Mukange bamure waitu, omateiso waitu mukange mumure waitu alifanya nakuwa na waza teso waitu mukange bamure waitu.
We shida. We shida. Mbona nileta kisoro namna hiyo? Nipe jibu langu basi.
Jibu gani mtoto wetu? Jibu gani unataka? Nikujibu na nini? Nini kiongee kwenye mwili wangu kama sio mdomo? Yaani unanileta kiboya hata na wewe.
Kwa hiyo umejizima data sio?
Nijizime data vipi mtoto wetu? Jambo la kwanza, mimi na wewe huwezi kulazimisha tuwe wapenzi.
Unasemaje? Wewe acha kunizi wewe.
Hebu subiri bana, wewe unaona unaendana na mimi?
Acha kuni wewe wewe.
Unaendana na mimi?
Tena usije kanizoe, nitakupiga visu vingi kinyama nikutoe roho hapa wewe. Nakupiga kisu amona kivunjika unalipa. Wewe sikiliza, unanipa kagwa unipi kwanza.
Sasa subiri sasa.
Unanipa kagwa unipi, sikiliza wewe. Unanipa kagwa unipi kwanza, twende nakupiga hata kishingo maelekezo.
Subiri sasa mtoto wetu.
Twende tu hivi kwanza wewe.
Subiri, unanipeleka wapi?
Unasema nini? Nini?
Na sasa subiri.
Twende sasa hivi kanipe maelekezo nini? Mbona unanibania kila siku nakwambia na maelekezo na kufili kinyama afu unanichukulia hapo. Mimi ndo marabi Muswantedi wananijua mtaa mzima. Unanielewa? Twende tu sasa nipe kago namna hii maelekezo ni twende.
Sasa mwanetu anapeanaka hivyo, unapewaje sasa hivyo?
Wewe unanichukulia poa nini wewe?
Unafikiri mimi bata? Ah.
Unasemaje? Unasemaje?
Sijasema bana.
Mimi nakutoa roho hapa hapa kudadiki zake. Unanipa kago unipi?
Sasa acha kucheza na moyo bana.
Wewe asikiliza, twende zetu kwa kaniseti hata kisingo kwanza.
Sasa subiri bana.
Wewe twende zetu hata kuleta na wewe. Unasema nini? Unasema nini?
Hamna mtoto wetu.
Unanipa ama unipi?
Nataka.
Eh?
Nataka ongea.
Twende zetu sasa maelekezo chapu. Sasa vipi? Acha anakuelekeza tu njia kuelekea hivi ni aje brother. Hii ni beto sio kisu brother.
Hiki nini?
Brother ni beto. Brother ni acha basi brother, usinifanyie hivyo brother bana.
Leta hapa.
Tulia basi brother, tumalizane bana brother. Mimi namuelewesha tu hoja kuelekea kwa kuoa ndio ananiambia brother. Bro, si unajua mimi mwenyewe brother.
Sister ndo huyu.
Ndio huyu mtoto wetu.
Acha basi. Mbona nileta kwa
Ndio yuko nakusumbua.
Ndio huyu mtoto wetu.
Oya, mbona nileta kwa mwendo mwanangu?
Ndio wewe mtoto wetu.
Brother nikuheshimu.
Yaani nikiwa naongea na usinishike.
Brother nigongie bana brother bana.
Mba.
Mimi niko na njoo mimi brother nikuelekeza.
Mba. Mba.
Acha basi brother.
Tulia. Jilegeze basi.
Mba.
Nimeshalegea brother.
Jilegeze.
Acha basi brother basi usinifanyie hivyo bana brother. Oya sasa njoo basi.
Kija mtu yote mwambie sipo.
Acha basi brother.
Nimekuelewa mama.
Jilegeze.
Oya mbona nileta kwa mwendo, acha nipambanie basi aisee tunapeleka geto kwa na mti.
Kila mkubwa na mkubwa wake mwanetu. Ulijifanya mkubwa kwangu.
Haya, niambie kuhusu huyo mjinga wako.
Sikiliza Dogorasi. Sikiliza Dogorasi nikwambie mdogo wangu. Japo unanizidi mapana, japo unanizidi urefu. Mtoto wetu, mimi ningekuwa mwanaume hapa nyumbani, ningesaidia familia yangu mimi.
Sitaki maelezo mengi. Niambie kuhusu huyo mpuzi wako ambaye nimekukuta naye hapa. Ni nani yako?
Sasa mimi na undugu na yule umeona amenishikia nini?
Kwa from nowhere tu mtu atakuja hapa akushikie kisu, akuanze kukushikashika, aanze kuonesha nusu ya uchi wako, si ndio?
Hamna mtoto wetu nielewe, anataka mambo fulani.
Mambo gani?
Mambo ya aina.
Nini?
Unajua tena kiaina. Ah.
Go straight. Aina nini?
Yaani tuwe mimi na yeye together for life, alafu together for
Oh, alikuwa anataka ngono, si ndio?
Ndio maana yake mimi nilishindwa tu kuongea hilo neno. Nashindaka tu mwenyewe, nashindwa tu Ungekuwa unaweza, mimi kuna mtu na mind Mateso. Ungenisaidia hilo mimi saizi ningekuwa mke wa Mateso.
Unasemaje wewe? Hivi nimekusikia vizuri au kompyuta yangu bado haija update? Unasemaje?
Mama yangu upambane nimpate Mateso brother.
Yaani mimi nikakutafutie mwanaume, si ndio?
Hapana. Yeye yupo tu, sio kutafuta, ni kumuona vitu.
Nitakuja nikukandamize vichwa wewe.
Bamure. Ambe tata, nimekuelewa.
Mbona naona mapicha picha tu hapa? Yaani wewe unaniambia mimi nikakutafutie mwanaume, si ndio?
Sasa mda.
Sasa sikia. Naenda kumalizana na huyo mpuzi wako humo ndani.
Mda malizana na.
Alafu napata wewe.
Maliza tu na huyo.
Inafanya tunagombana, neno mabaya twasemana, ukifanikiwa kwa
Zabue hapa, mshenzi ni.
Mimi ni mshenzi.
ukara, ukiharibika furaha.
Bali mimi ni mshenzi na hapa nyumbani sitarudi.
Binadamu wamekupa na imani.
Sirudi.
Naogopa mama. Kaka alivyonilinda vile, mimi nimeshindwa kujilinda mwenyewe.
Basi nataka tu mwanangu niambie, mimba ni ya nani?
Usimwambie, mimi naogopa.
Siwezi mimi kumwambia kaka yako, lakini niheshimu tu kama mama.
Oh. Sikia mazee. Yaani nimekaa kidingo hapo nini oya oya na sikiliza tu michano yenu yote nini oya oya bila biti nini lakini hamdondoki. Sikia, maza, mimi nakuheshimu sana yani. Long time yani. Yaani kwenye hichi kijiji yani wewe na kurespect yani oya oya. Lakini mbona nifuatilia michongo yangu?
Sasa bibi, nimekosea wapi?
Na ndio unakaa na huyo binti unaanza kumimbisha hapa story hizo kwaya hizi nini. Oya maza, mbona hailipi hiyo mwanangu?
Mwanangu, yani mimi nimekaa kama mwanangu, huyo analingana na watoto wangu. Ndio maana unaona niko naye hapa.
Oya Mariamu, nini usichopata kwangu? Mbona kulinda? Na kuvesha kile unachotaka, na kulisha kile unachotaka, na kugei kila kitu yani oya oya, mimi najinyima kwa ajili yako. Mbona mnaleta hizo michongo za ajabu? Oya, mbona wazazi mimi waliniachia nini watoto mko fresh? Kwani mnajaribu yani Mariamu? Mbona niweka mitikasi ambayo sielewi Mariamu? Mimi wakushinda kufanya mitikasi yangu kwa ajili yako Mariamu. Mariamu unanidondosha mwanangu. Yaani kitaani mimi naonekana yani mkorofi, ni mimi amani rastamani oya oya. Mariamu, umebeba ujauzito yani. Mshikaji mwenyewe haeleweki yani oya oya. Naniweka wapi mimi sura yangu kwenye hichi kitabu? Kwamba hujui hauna malezi, hauna stara nini mtoto wa kike. Nini ambacho nakosa Mariamu? Mbona una maufundi kibao tu yani unaweza kujishughulisha mapenzi kitu gani?
Kaka nisamehe.
Hata kama Mbidogi aliimba mapenzi kitu gani? Mapenzi kitu gani mama?
Lakini Bigi mwanangu, usifanye chochote, mwache huyu binti, mwache mdogo wako.
Maza, mpaka kufikia kafanya uhuni mpaka kaleta maujauzito haya hapa.
Tayari ameshaharibika, kama ni maji ameshamwagika. Huyu ni mdogo wako, unaona?
Oya.
Basi nakuomba, nakuomba
Oya maza, keep quiet. Oya sikilizia mwanangu, hiyo kwaya mchezo au vipi? Hiyo kitu ya nani? Fresh, nimekubaliana na kila mchongo. Hiyo mimba ya nani? Hilo zigo la nani mwanangu?
Ni Mateso kaka.
Eh?
Kaka nisamehe.
usifanye chochote, nakuomba muache, yaani muache, nakuomba kijana wangu, nakuomba,
Samehe kaka, bahati mbaya. Kama niambia
nakuomba mwanangu, usifanye chochote kitu kibaya. Huyu ni mdogo wako tayari sasa hivi ni mjamzito, mwache, msamee yote aliyokukosea, nakuomba umsamee. Najua unaumia, ila nakuomba mwanangu, niko chini ya miguu yako, msamee, usimfanyie kitu kibaya.
Maza, ama kuwa kama malaika wa watu yani. Yaani kila nikiibukia kwenye mchongo fulani nini unazuia, alafu mimi nakuelewa sana yani.
Nakuomba.
Yaani una nini hapa katikati?
Hapana,
Yaani kila ukitia neno lako nini Shetani anashuka. Sema nini? Mariamu
Nakupenda tu kama mwanangu.
fresh man. Umenizalilisha vya kutosha nini fresh. Hapo naona mzee.
Yaani kwa kweli nachoka. Nije kwenye majukumu ya nyumbani ni mimi. Uongozi nao ndio unapamba moto, kila kitu ni mimi. Huyu kijana naye jameni, ndio ameshaona hii ndio kazi. Hivi jamani, mimi nitakuwa mtu wa nani? Hey kaka.
Dada.
Bebe, kaa mbali kidogo, mita kidogo, napopita upande huu. Pita hapa. Unazungumza na serikali. Unapokuja umekuja kishari.
Thamani. Unajua nimeelekezwa, nimetoka kule. Unajua hapa mazingira ya kijiji hichi yanachanganya.
Aha.
Nyumba zinafanana utafikiri yani sijui kitu gani. Naulizia kwa mwenyekiti ni wapi?
Sasa baba, mara nyingine takuja nikupige judo sikayonzo na kadhalika. Hapa ndio kwa kiongozi. Unapita hivi unataka kuniteka. Yaani kwanza nimekupimia tu kwanza, unaenda ukarudi hivi, nikajiandaa ndani kwa ndani. Baba, nilikuwa nakupiga sehemu mbaya.
Dada thamani bwana, hebu mpunguza masiara bwana.
Sio masiara.
Unajua mimi nimetoka mbali afu mimi lengo na lengo zuri tu na kijiji chenu. Na mtakuja muone faida baadaye. Dada thamani.
Basi.
Unajua we bado ni binti mdogo. Hebu niitie wazazi wako hapo.
Haya, nitakufukuza vibaya. Unaposema mimi ni binti mdogo, labda nikwambie tu mimi nina kijana mkubwa. Sema kwa kuwa naonekana sikui sana, nilipigwa mimba nikiwa mwanafunzi. Ukimuona kijana wangu ni mkubwa mno, naomba itifaki ya sheria izingatiwe. Unaongea na kiongozi. Hakuna kiongozi ambaye alishawahi kuwa mdogo mdogo. Una nia gani? Labda unataka kunitumia ujumbe gani? Twende kwenye point.
Samahani, samahani mwenyekiti.
Hapo ndio umeongea sasa na umenena.
Samahani. Unajua kifupi mimi niseme nimetoka mjini. Nimekuja katika hichi kijiji, nimepata taarifa ya hichi kijiji.
Hebu usitoke, wa mjini ndio mnavaa hivyo.
Hii ni swaga tu dada, hii swaga hii.
Basi endelea, twende kwenye ujumbe.
Nimekuja, lengo ni kwamba nahitaji kuja kusapoti watoto wenu. Nimesikia katika kijiji hichi kuna watoto wana vipaji. Unajua mimi kidogo niko tofauti. Mimi huwa desturi zangu huwa napita mtaa hadi mtaa, natafuta vipaji. Kwa hiyo ninapokuwa nimepata watoto ambao wanaweza kuperform vizuri, wanaweza kufanya kazi nzuri, na wachukua na watoa pale walipo na wapeleka katika mahali pengine, tunaenda kutengeneza pesa. Yaani tunatengeneza do.
Nyamaza, nyamaza, nyamaza. Huo unaongea unamwachia na kiongozi. Yaani unapovuta inakuwa kama chocho umeitafuna ukaifuta. Nakuwa sielewi umetoka. Sikiliza nikwambie. Kwanza jua unaongea na kiongozi.
Mwenyekiti.
Mwenyekiti. Na yani wasaidizi wengine wapo lakini siwapi kazi sana. Na nachotaka kukuuliza kijana, umesema unasapoti, umeongea maneno mengi sana. Hapa kijijini kuna uhalifu ulishawahi kutokea wakati sijawa kiongozi, lakini tangu nimekuwa kiongozi, kwa sababu ninafuata hatua shida watu wanazopitia, changamoto zimepungua. Baba, watu wanapepaka, wanapelekwa mtoni, kuna kabila wanasemaga sijui kuhurumiere, unakuta watu wamepata matatizo mengi.
Mwenyekiti, samahani, ngoja. Watu wanauza mboga hapa katika hichi kijiji, labda kwanza tuzungumze kwa vitendo ili ujue kwamba aliyofika hapa mbele yako ni nani. Mimi huwa sipendi maneno mwenyekiti. Mwenyekiti ngoja. Wanauza wapi mboga hapa nyinyi? Wewe utakuwa unafahamu.
Sikiza nikwambie, masoko yapo. Unajua kijana ni hatari kuonyesha hela kwa uongozi.
Mimi nafahamu mwenyekiti.
Sawa, wewe rudisha mfukoni, nataka tu nijue. Haina shida hiyo, nitaipokea tu. Unajua tena hapo kwako una mambo mengi. Sasa nataka unieleweshe. Hao vijana tuongee kiutaratibu, kwa sababu kweli nimekuona una faranga wanasema weka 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 weka.
Kwa hiyo niweke mfukoni.
Weka, nikikutwa na watu itakuwa shida baba, weka vizuri. Tuongee sasa. Sasa hapo nimekuelewa kijana. Hao unaowataka kwamba wasapoti wanafanya nini?
Wao kazi yao ni ndogo. Yaani kazi yao yeye ni kuonyesha kile alicho nacho. Yaani kama anaimba aimbe kweli, afanye kazi.
Sasa ungesema mapema tusingefikishana huko. Na mimi sina shida kabisa. Yaani ni kwamba kumbe unatafuta wenye kipaji waimbaji.
Ya.
Msanii wa baba, kwenye hiki kijiji umefika. Umefika na nimekuona wa muhimu na busara. Unajua matapeli hawatembeagi na hela. Lakini wewe babu umetoa hela kwa kuanzia 50,000 na kuendelea.
Iko wazi hiyo.
Na nilikuwa naziona. Sasa baba, mimi mwenyewe nina kijana wangu anaimba. Na yule mfulana akianza Nampigaka, lakini kuna wimbo aliniimbia mama ni mama. Nikafurahi nikasema mwanangu anafanya baba kipaji umepata.
Sasa dada, samahani kwanza hapo. Hapo kwenye kijana wako, mimi kuna vijana ambao mimi nimeshawapata wapo kule. Watoto nimewakuta wako watatu, kila mmoja anaimba staili yake. Mimi wale nimewapenda, nataka nisapoti pale.
Aya kimya. Ulikuwa unakuja kwenye uongozi wa nini wakati umeshawapata kule? Umewapata mtaa gani?
Watoto nimewakuta pale kwenye pagara wanaimba, hawana hata gitaa. Yaani mtoto anaimba vizuri, nyimbo inanyooka, lakini mtoto hana hata gitaa. Nikasema hem, nielekezeni kwa mwenyekiti.
Nyamaza, hapa huu ni mtaa wangu na hiyo unaozungumzia yote ni mali yangu. Huwezi kuwachukua bila mimi.
Ndio maana nikasema nije kwa mwenyekiti.
Wewe ongea vizuri, mbona kama una hivyo huu unajitahidi kunitamka vizuri.
Ndio maana nikasema nije kwa mwenyekiti. Lakini
Sasa baba, usinipotezee muda, kazi ni nyingi na mimi nimetoka huko, mambo yalikuwa mengi. Shida kubwa ni nini sasa kwamba yani umekuja kwa mwenyekiti ili uweje kwamba kalamu, daftari na kamuhuri kahusike au vipi?
yani mwenyekiti, kulingana na muda, ndio maana mimi nikataka nifanye hivi.
Yaani ukiwa unapeleka mkono mfukoni unanichanganya.
Mwenyekiti, naomba unisikilize.
Ndio.
Kulingana na muda sintaweza kukaa kusubiri maandishi, lakini hii itakuwa ya usumbufu.
Yaani baba, ningekuwa naongoza watu wote wako kama wewe. Hiyo.
Hii ya usumbufu hii mwenyekiti, kamata pesa wewe.
Wanasemaga hivi unaweza ukateseka lakini matunda hiyo ndio pesa.
Hii ni pesa mwenyekiti, hii. Hii itakuwa ya maandishi.
Ili.
Yaani wakati ule unaniandika.
Ndio.
Mimi naitwa producer, mdhamini mkubwa. Mimi nimewadhamini watu kibao. Lakini katika wale vijana nimependa mmoja tu. Kuna mtoto mwenye rasta. Kijana yule anaimba, ana perform. Huyo ndio kwenda kumchukua yule, niende nikafanye.
Wewe hizo rasta zina rangi rangi.
Rangi rangi hivi rangi hivi kama vifuko.
Chukua hela yako. Unataka kwenda kumfanyia vibaya mtoto wangu. Nilifikiri watoto bibi, mimi sitishiki. Mtoto kaniachisha shule. Baba. Go away. Get out please. Usije ukasema hata mwenyekiti kizungu wake kinaingia na kukata baba, unaweza ukaondoka. Eti mwana rasi rasi. Ukapende mwanangu naenda kumfanyia nini? Naomba upite hivi. Ana rasi rasi, nimempenda. Huyo ni mwanangu ametoka kwenye nyongo yangu. Unanisikia? Alafu baba usinichukulie kwa sipembelezi hela nita kuna viazi naweza nikafuna nikauza. Pita hivi.
Basi mwenyekiti, nitachukua hata wale wengine, basi nisaidie tu kuniandikia utambulisho huo bwana.
Hapo umeongea.
Nitawachukua hata wale.
Sasa baba, mi sina shida sana. Kwa hiyo sasa uje tomorrow in the morning, hiyo kazi tuimalize, kwa sababu inatakiwa mambo kidogo.
Yeah. Nashukuru.
Na usije ukasema hata mwenyekiti mkali kidogo, napenda kusimamia sheria.
Hapana, hapana. Hapana.
Sawa, umesema nani kweli jina?
Mimi naitwa John Timba.
Ah, John Wanitimba. Basi sawa baba, hakuna shida hapa.
Yaani muda wote natimba.
Haina shida. Wewe usije ukatimba usiku baba, mlango sina geti.
Asante. Hapana, hapana. Nashukuru mwenyekiti.
Lakini baba, kama kuna vibaya unaenda kuvifanya, mimi ninaambia kuliko unavyofikiria. John Wanitimba. Ila kama ningekuwa naongoza watoto ningekuwa nahabatisha sana.
Hapana. Ngoja kwanza.
Wewe, wewe, wewe,
Sababu kijiji
unayempenda moyo wake uko kwako.
Ambapo wanafanya ukaguzi wa mimba wapi?
Kamura ndio niteme.
Mimi siwezi kuoa, siruhusiwi mimi kuoa au ukoo wetu hautaki Masudi aoe?
Yaani kila siku matatizo, mara hiki mara hiki, yani akieleweki akieleweki.
Yaani mapenzi yanahitaji kubembeleza, yani kumbembeleza mtu.
Hiyo hapo ikukae. Tuliza fu.
tunagombana, twasemana, sababu ya kijiji inafanya tunagombana, maneno mabaya twasemana, ukifanikiwa kwa ukara, ukiharibikiwa ya ufura. Binadamu wametokwa na imani, wana roho za kishetwani, wanaishi kama hayawani, sababu ya kijiji, sababu ya kijiji, tunauana kijiji, tunatesana, sababu ya kijiji, tunaibiana kijiji, sababu ya kijiji,